Yes, moja kwa moja basi hii ni Kitumbu Cup 2024. Kama kawaida nimeshakwambia niko na wewe sako kwa bako kuanzia mwanzo mpaka tamati ya mashindano haya ya Kitumbu Cup. Mechi ambayo ilikuwa imesubiriwa kwa hamu kabisa, mechi ambayo inawakutanisha City Boys na Red Star, Red Tiger, hatimaye imekamilika. Imekamilika kwa dakika 130. City Boys akiibuka kwa ushindi wa goli 1-0. Mbele yangu hapa niko na nahodha wa timu ya Red Tiger, nitazungumza naye anieleze. Bwana, pole na matokeo.
Asante ndugu mwandishi wa habari, tunashukuru kwa matokeo ambayo yametokea hapa mbele yetu. Hatukutegemea kuwa hivi katika uwanja wa ugenini. Tumefanya kadri ya uwezo wetu pamoja na benchi letu la ufundi, lakini kama vile tumefeli. Lakini yote na yote tunamshukuru Mungu, mchezo umeisha salama. Inshallah ipo siku tuna majaliwa ya Mwenyezi Mungu tutakutana nao.
Dakika 90 zimekamilika kwa bila bila. Unaona mmefanya makosa sehemu gani hasa kwenye hizi dakika 30 za nyongeza mkaruhusu bao moja?
Unajua siku zote mpira huwaga ni makosa. Ili mtu akufunge kabidi kwanza ufanye makosa. Lakini yote na yote tumefanya makosa, tumeadhibiwa. Timu yangu imeshambulia kweli kutokea dakika ya kwanza mpaka dakika 90 mpaka dakika 30. Tumekosa nafasi kuzitumia. Lakini wao wamepata chance kimoja wakatuadhibu. Kwa yote na yote pongezi na sali kwa City Boy. Maana mpira hata kama uchezeje kiasi gani kusipokuwa kushinda, huwezi kutegemea sifa yoyote ile. Pointi tatu zimeenda kwa City Boy. Kwa inshallah tunawapa sifa zao, wanastahili kupongezwa kwa kila namna.
Kuelekea mwishoni mwa kipindi cha pili mlionekana kuwashika sana City Boys. Niambie, mlikuwa mmeona madhaifu kiasi gani mlipoenda kwenye mapumziko?
Ya kuwa vile katika zile dakika tumeona walikuwa na pasi fupi, walikuwa wanacheza 4-4-4-2, lakini tulivyoona ule mfumo unatushinda, kabidi sisi tutumia counter. Tumetumia counter lakini bahati haikuwa kwetu, lakini bahati ikawa yuko kwao. Kwa maana wao wametumia kidogo chance kitu. Tumecheza nafasi nyingi zaidi ya nafasi tano, hatukupata goli hata moja. Kwa hiyo yote na yote basi hatuna namna nyingine, maana mchezo waga dakika 90 na zimeamua mchezo kwa staili zote zinasili kwa City Boy, ndio apewe sifa kwa kuvuna pointi tatu. Yote na yote sisi tumetokea Kanazi, tuna matumaini kwamba siku zote kwenye mpira waka ni matokeo matatu. Na tumekuja katika uwanja ugenini, tumepambana kadri ya uwezo wetu, lakini yote na yote Mungu hakutubless sisi kuona lango la adui letu, lakini leo ameenda mara moja, amebahatika kuliona. Kwa sina namna nyingine ya kupindua matokeo kwamba iweje.
Okay, inapotokea timu imepoteza mara nyingi lawama zimekuwa zikitupiwa kwa mwamuzi. Kwa wewe leo mchezo wa huu wa robo fainali ambapo matokeo hayajawa upande wenu, mwamuzi umemwonaje? Alikuwa haki au kuna namna moja fulani hakuwa haki kwa upande wenu?
Maamuzi kwa refa naye ni binadamu kama sisi, na yeye aliumbwa Mungu, aliumbwa na Mungu, lakini yote na yote refa alikuwa sahihi. Maana kadi ambazo zote zimeenda kwenye wachezaji wa timu zote mbili zilikuwa za walali. Sema sisi mashabiki ndo waga tunavunjika, lakini kwa sisi wachezaji ambao tulikuwa katika ndani ya uwanja, sisi tunaona kama ni kawaida tu, lakini mshabiki lazima ukiguswa kidogo lazima apige kelele, lakini sisi wachezaji tunakuta tuko fresh tu, yani tumepambana, lakini refa siwezi nikambezi sana kwamba alikuwa upande mmoja. Mimi naona yote alikuwa kwenye mzani sahihi.
Nakushukuru sana, nikutakia safari njema.
Asante.
Basi huyo ni nahodha wa Red Tiger akisimulia akisema kwamba mchezo ulikuwa vizuri, waamuzi walikuwa vizuri kabisa, hana lawama yoyote, wamecheza, mchezo ulikuwa wa haki. Basi hii ni Moras TV, usisahau kusubscribe, kushare, kucomment na kulike.